Kutoka safari ya mbali na Mungu ametuwezesha kutufikisha safari hii iweze kufika leo. Tamati ya kwamba tumepewa cheti kukubaliwa kugombea kiti cha ugavana cha Tana River. Nataka pia kuwashukuru wafuasi wangu, nataka pia kuwashukuru wananchi wa Tana River kwa jumla, na nataka kuwasihi ya kwamba kampeni hii ikuwe ya amani, kwa sababu muhimu ni kusema kwamba sisi sote watu wa Tana River ni mandugu, na baada ya uchaguzi bado kuna maisha, na undugu wetu usiishe kwa sababu ya uchaguzi.
Inuka Fund kazi yake ilikuwa ni serikali iwekeze pesa milioni 100 katika hiyo account, wafanyi biashara wadogo wadogo, mama wa kuuza miembe hapo sokoni, kijana wa bodaboda, mama wa kuzungusha mayai, mama wa kuuza mboga, wale wa kupeleka zile inaitwa nini mkokoteni na zile small wares. Hawa wafanyi biashara wadogo wadogo ilikuwa ni waweze kupewa mkopo bila ya riba. Mkopo? Mkopo Baba yangu Dado ya kwanza miaka 2 ameikalia hiyo sheria, hakuitengeneza na wananchi hawakupewa mkopo.
Bila riba.
Ama walipewa?
Hakuna.
Walipewa?
Hakuna.
Walipewa?
Hakuna.
Miaka 5 sasa zinaisha. Baba wangu wa pili Meja Godana, nasikia baada ya miaka 4 na miezi 7 sasa twaelekea election, imebaki miezi 2, imebaki miezi Maskini kina mama na kina vijana wanahadaiwa, wanaambiwa wajaze form, sasa watapewa mkopo.
miwili.
Wiki jana mimi nilikutana na vijana bodaboda mwezi jana, na nikawaahidia ya kwamba vijana ambao tutaanza kuwainua ni kuhakikisha mwaka wa tano, mwaka wa kwanza zaidi ya vijana 300 tutawekeza pesa tuwanunulie bodaboda fresh, washike barabara na bodaboda zao zenyewe. Ukiona chairman ya vijana ya bodaboda, ukiona chairman ya vijana ya bodaboda amesimama hapa, si kuhongwa, alielekezwa na akaambiwa maisha yake ya miaka 5 itakuwa ya namna gani. Sawa sawa. Vijana bodaboda tumewakubalia ya kwamba akiingia kiongozi yote, gavana yote, wamsindikize na pikipiki, lakini kusindikizwa kwa kura ni Dr. Nuh peke yake, hakuna mwingine. Sasa baada ya miaka 5 kuisha, ndio baba yangu Meja Godana anakumbuka ya kwamba kulikuwa na sheria inaitwa Inuka Fund. Kina mama wamejaza form, najua vijana wamejaza form, msikufe moyo, hakuna pesa kwa akaunti ya serikali ya kaunti ya Tana River kwa sababu washaimaliza. Lakini Dr. Nuh atakaposhika usukani, hiyo fomu yako ishike vizuri, mkopo utapata kwa inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Itashughulikiwa na serikali ya kaunti na hautahitajika kuja kuleta mambo ya collateral. Mutatengeneza associations, mutatengeneza magroup, nyinyi kwa nyinyi mtakuwa collateral moja kwa mwingine, msaidiane. Jambo lingine, wakati nilikuwa mjumbe Bura, skimu ya Bura tulisaidia kwa njia mbili. Kwa msimu miwili tulisaidia wakulima wa Bura kuwa na maji ya bure. Kwa misimu miwili tuliwapatia wakulima wa Bura mbolea na mbegu ya bure. Sawa sawa? Nitakaposhika usukani inshallah baada ya Agosti 9, sawa sawa, tutahakikisha wakulima wetu kutoka Kipini huko mwisho mpaka Mbalambala tumewapatia mbegu, mbolea na maji free ya misimu miwili inshallah. Awe ni mkulima kando ya mto ama ni awe mkulima katika skimu. Jambo la pili, kuna matractors ambayo Mheshimiwa Hussein Dado wa kwanza alinunua. Aliponunua hizo tractors aliziweka kwa ofisi ya county government, zikakaa huko miaka moja. Akakuja kizuka wetu mwingine akanunua tinga zaidi ya 20. Yeye pia akaenda akazipaka kwa residence huko wapi, na nasikia zilipotoka hizo tinga zikaenda kusaidia wakulima. Wakulima kwa hizo tinga wanalipishwa shilingi 3,500. Na tinga ya kawaida ya kukodisha kutoka kwa mwananchi mfanyabiashara binafsi anakodishiwa kwa 2,000.
Sasa umenunua tinga ya kujitajirisha kwa kibinafsi ama ulinunua tinga za kwenda kusaidia wananchi? Tunasema hizo tinga, tunasema hizo tinga kwa msimu wa kwanza kwa wakulima tutawalimia bure, mafuta tutalipa sisi na mishahara ya madereva tutalipa sisi. Na haya ni mambo ambayo yanawezekana, na haya ni mambo ambayo yanawezekana. Wale wakulima ambao wako juu ambao ni wafugaji, tutawasaidia kuwajengea mabwawa, damu zitakuwa huko juu, ndio ng'ombe zisikuwe na sababu ya kushuka mpaka mtoni kuja kusumbuana na wakulima hapo chini. Inshallah taala, Mungu akitujalia. Yale mambo mengine ambayo tunataka kuambia ni kwamba tunakuwa na watoto ambao kwenda shule imekuwa ni shida, basari hazitoshi, basari hazitoshi. Aidha pesa ambayo county government inapatia kwa skimu ya basari ni ndogo, ama kunakuwa na ufisadi. Tutafunga hizo loopholes, tuhakikishe hakuna mtoto wa maskini ambaye atakosa kwenda shule kwa miaka 5.
Dennis Maithia, Kurunzi ya Tana.